Kwa majina anaitwa Juhudi Nyavuka, ni afisa mazingira, natoka taasisi ya UMAMTO, lakini pia ndio mratibu wa zoezi la usafi ambalo tumelianzisha taasisi tatu ambayo ni UMAMTO, Mazingira Plus na CCI. Lengo letu kubwa na kushirikiana na manispaa, lengo letu kubwa ni kuelekea kilele cha siku ya usafi duniani ambayo inaadhimishwa tarehe 20 mwezi huu wa 9. Lakini sisi tuliona kwa pamoja tufanye awareness kwa jamii kwenye swala zima la usafi, na hiyo tumeanza toka tarehe 6 ndio tulizindua zoezi hili kwenye kata ya Buza, mtaa wa Mashine ya Maji, kwa kushirikisha jamii kwenye makazi, kwenye maeneo ya biashara, kwenye magodauni, kwenye yadi mbalimbali, ili kuweza kuwaelekeza namna gani nzuri ya kutunza mazingira ama kufanya usafi katika, hasa kuhamasisha kufanya usafi katika maeneo yao. Na leo hii tupo kwenye kata ya Chang'ombe, huu mtaa wa barabara ya Mbozi Road, ambao tuko kwenye mtaa wa Chang'ombe A. Hapa tena tumeshirikisha wadau mbalimbali wa mazingira ambao kwa pamoja na kwa kushirikiana na wadau wenye magodauni, kwenye maviwanda na maeneo yote haya, ili tuweze kufanya usafi kwa pamoja. Lengo letu kubwa ni kuja kuamsha hii hali ya kufanya usafi, lakini pia kuwatoa wao wafanye usafi, na mwishoni kuja kuhakikisha kwamba haya maeneo yanakuwa safi muda wote, kwa maana hawa wadau ambao wenye haya maeneo kuweza kuyasimamia, kuyatunza, lakini pia kuwashirikisha wakandarasi kwamba hii iwe ni eneo lao muhimu la kuhakikisha kwamba mara kwa mara wanapokuja kutoa taka waone pia na maeneo ya nje yako katika hali gani. Na hali hii pia itapelekea hata kwa maafisa watendaji, maafisa afya wa kata, wakandarasi, kamati za afya na mazingira, ofisi za mtaa na manispaa kwa ujumla, kuhakikisha basi maeneo kama haya yanakuwa safi muda wote. Na ndio maana tunaona tuchukue eneo hili ambayo ni muhimu sana. Hii barabara ni nyeti mno, barabara ambayo inapitika na watu mbalimbali, wageni na nje ya wandani na nje ya nchi na mikoa ambao wanapita. Tukija basi katika mazingira masafi ambayo awali yapo katika hali nzuri. Sisi tegemeo letu kwamba hii hali itaendelezwa na itashikiliwa ili kuhakikisha kwamba panakuwa safi muda wote. Basi nitoe wito huu kwa wananchi, lakini pia kwa wadau wanaoishi humu na kwenye kufanya kazi, kuhakikisha wanayalinda na kuwasimamia maeneo kama haya. Lakini la mwisho niendelee kuwakaribisha kwenye siku ya kilele cha usafi ambayo itafanyika kwenye kata ya Vituka kwa kushirikiana na mkurugenzi wa manispaa Temeke kwa ajili ya kumalizia zoezi hili. Lakini pia tutaendelea kushiriki zoezi lingine la afya ya mazingira tarehe 27 ambayo itafanyika kwenye kata ya Mtoni kwenye eneo la Kijiji Beach kwa ajili kwenye fuko ya bahari kule. Niwakaribisha sana wote kwa ajili ya kushiriki na kuendelea kutunza mazingira. Asante sana.